Ya, michuano naichukulia serious kwa sababu nafasi ndo kama hivyo, nilikuwa sijapata, nilikuwa sipati nafasi. Sasa hivi mwalimu anajaribu kuniweka karibu. Kila mechi hizo tulizoanza za nyuma nilikuwa nipo kwenye 18 tofauti na mwalimu alopita.
Ulikuwa Kagera. Nafasi yako Azam FC sasa hivi changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ziko nyingi kwa sababu Azam hakuna mtu aliondoka, ndo wale wale waliocheza mwaka jana ndo hao tupo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa sababu nimewakuta watu wana uwezo. Yeah.
Urafiki wa Kagera na Azam kitimu, wapi unaona kwako tofauti upo kwa namna ambavyo ulivyo experience?
Utofauti upo mkubwa, tofauti upo mkubwa kwa sababu Azam, ukizungumzia Azam ni timu kubwa, hata Kagera ni timu kubwa, ila Azam imezidi sana ukubwa. Kuna vitu vingi viko tofauti tofauti na Kagera kabisa. Ya, vipo vingi.
Unatuambia nini sasa sisi wanasoka ambao tunakutazama?
Awesu ndo ule ule habadiliki, nafasi tu imekuwa ngumu kwangu, lakini kama kuonesha kwa mwalimu naonesha kila kitu kiko wazi, na Awesu mtaendelea kumuona yule yule Awesu wa siku zote.
Nafikiri kuna kitu gani ambacho nafikiri inabidi umwambie mwalimu zaidi ya kumwambia tumekuambia bidii tuonyeshe namna hiyo?
Kumuonesha tu, hamna kitu chengine.
Shukrani.
Hamna noma.